Dada mpangaji hapo, wewe unasemaje?
Mi kwa kweli ningeomba kwa jina naitwa Keila Lutomba Ridas.
Majina yako kwanza.
Mimi kama mpangaji ningeomba serikali tusaidie, hatuna pa kulala, hatuna hata cha kufanya, tupo tunazunguka mitaani tu. Tungeomba serikali tusaidie. Mi kama mimi hapa nilipo, hata sielewi, nipo tu, nipo mwenyewe na baba mtoto kama hivyo alikimbia, na hivi nyumba ndo hivi imedondoka. Kwa hiyo sielewi niko kwa wakati gani.
Baba mtoto alikimbia baada ya huu mti kuanguka?
Hapana, aliondoka kabla.
Ah, amekutelekeza muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo unalea mtoto mwenyewe.
Ndio.
Ndio huyo hapo na huyo mwingine hapo. Mtazamaji, umeiona hii familia ya huyu baba na wapangaji.
Kwa jina naitwa Sadick Mgonge, ni mkazi na mpita njia wa hili eneo. Mimi niseme jambo moja tu kwamba naiomba serikali kupitia familia hii, kuna kamati ya maafa. Nimwombe mkuu wa wilaya, nimwombe meya, nimwombe mkuu wa mkoa, niombe na wale wote wenye dhamana na serikali kuiangalia familia hii. Tambueni sisi tunakaa katika maeneo maskini mno, tunahitaji sana tunapopata matukio, nyinyi kama viongozi wa serikali mjitokeze na kutusaidia, maana utakapomsaidia huyu umeweka, yawezekana katika fungu la 10 sehemu ukampa huyu. Utakapomsaidia huyu umesaidia familia yake, nawe unapata fungu lako kesho. Tumeweza kufunga juzi na wengine tupo katika sita. Maana yake umehifadhi kile ambacho ulichokuwa umekitoa. Mimi mpita njia na nimepatwa na hili jambo, sababu unapomuona unapita sehemu ukaona watu wamepata tatizo afu umepita tu bila kuuliza jamani hapo kuna tatizo gani, itakuwa si jambo zuri, hasa ukiwa Mtanzania muungwana.
Unadhani ni jitihada gani serikali zichukue kuhusiana na tukio hili?
Jitihada za kwanza serikali, kwanza nishukuru katika hatua ya awali ya kukata huu mti kupitia manispaa. Jambo hili ni jambo la awali, ni jambo jema. Lakini jambo la pili, ukimwangalia huyu hali yake ya uchumi iko chini sana. Ukimwangalia huyu unaona jinsi gani banda lake ile alivyojenga, maana yake kwa kuungaunga. Sasa watu wenye uwezo, wenye nia, wenye kujua kwamba kesho itakuwaje, watoe msaada kwa mtu kama huyu, wamtengenezee hichi kibanda kirudi katika hatua ya awali, ili huyu mama aliyotelekezwa na mtu wake, kama alikuwa bwana anatoa kama sehemu ya msaada wa huyu mama kuishi, maana ataendelea kuishi, ataishi kwa amani, kwa maana anajua kwamba mimi nipo pahala salama.
Tuko na jirani wa familia hii iliyopata maafa haya. Unaitwa nani jirani?
Kwa jina naitwa Mama Jaki au Mama Asilia. Na lilivyodondoka pia limetoa maafa kwa wenzetu, kama mnavyoona nyumba imedondokewa na mbuyu, wamepata maafa kwa kweli. Na kwa kweli tulikuwa tunaomba msaada wa haraka kwa sababu hapo ndo makazi ya wenzetu, kama mnavyoona kwamba wamepata na maafa ya hapo. Wapo nje tu kwa kweli. Kutoka kipindi kilipotokewa na lile janga, wapo nje, hawajaingia ndani, wanalala kwa majirani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iongeze juhudi na jitihada kwa ajili ya kuokoa nyumba ya wenzetu, kwa sababu wapo nje, hawajapata sehemu ya hifadhi, wanalala kwa majirani, tunawahifadhi, lakini kwako ni kwako, mengi unayapata ukiwa nyumbani kwako.
Naona umevaa kichemli shingoni. Swaga hizo au sio?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Asini Chanzi.
Poleni kwanza kwa kuangukiwa na mti wa mbuyu.
Tunashukuru Mungu.
Wakati huo huu mti ulivyoanguka wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani. Nikawa nasikia kama mabati yanakatika katika hivi. Kutoka nje nikaona mbuyu umeanguka. Watu wa watu na
Sasa hivi unalala wapi?
Sasa hivi hapa nyumba yangu kwa ni nyumba ya shangazi yangu. Mimi kwa naomba tu wasaidiwe madi makazi ya kukaa hawana kwa sasa hivi, wanakaa kwa majirani madi wapate msaada kwa haraka.
Mbuyu unaangukia nyumba, wewe ulikuwepo ndani na ulihisi kuna mabati kama yanakatika katika. Kwa hiyo wakati huo ulikuwa huna taarifa na ukusikia mshindo wowote wa mti kuangukia nyumba.
Mshindo niliusikia, yaani ulipokuwa unaanguka ilikuwa ni kama ni mabati yalikuwa yanajikunja, ulivyoanguka ndo katokea ni sauti kubwa yani ni mshindo mkubwa yani.
Wewe ulijihisi nini baada ya kuona huo mti umeanguka na wewe ulikuwepo ndani ya nyumba?
Mimi kwa nje nilikuwa.
Poleni sana.
Asante.
Mjumbe, tumefika katika eneo hili kutokana na tukio ambalo limetokea katika eneo lako. Kwa hiyo tukapenda pia tupate taarifa kutoka kwako kwamba unadhani hili swala la kuangukiwa kwa mti huo kwenye nyumba una hatua gani ambazo umezichukua mpaka sasa hivi?
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa Kwa sababu kwanza mti umeanguka kweli, ni mbuyu ambaye ni majira siku ya Ijumaa, majira kama saa 1 hivi ndo hali hiyo ya kuanguka kwa mbuyu ndo ulivyoanguka. Na cha kumshukuru Mungu kwa sababu zimeharibika mali, hakuharibika binadamu. Hakuumia binadamu, japo mikwaruzo kwa mbali tu kwa binadamu, mali ndo ziloharibika, na imani kama unavyoona hivi ndugu mtangazaji.
Na tukio kubwa kama hili limewahi kutokea tena katika mtaa wako mjumbe?
Hapana, matukio mengine ni madogo madogo tu ya kutokea, kwa sababu mitaani matukio ya kawaida hayo tuseme kwa binadamu. Isipokuwa mimi na imani kwa Vingunguti yetu hii, kwa hili kidogo ndo limetingisha nyoyo za watu yani, kwa sababu hili sasa ndo limeshika namba 1.
Na pengine serikali yako ya mtaa ina mfuko wa maafa kusaidia wakazi wako?
Kusema ukweli, serikali za mtaa haina mfuko wa maafa, isipokuwa tulitumia ngazi ya utaratibu kuwajulisha uongozi wa serikali ya mtaa, na kweli walifika kwa wakati. Pia akajulishwa diwani wa eneo husika, pia ndo mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, na yeye vile vile alikuja kwa wakati. Sasa yeye ndo akaanza kutoa milolongo ya jinsi gani kwa maafa utapatikanika, jinsi gani msaada utapatikanika. Basi akaanza kuwasiliana na mkurugenzi, basi kwenye mfuko wa maafa wa wilaya. Kama unavyoona hapo kazi inaendelea, isipokuwa kwa msaada wake mstahiki meya pale alipojitahidi pale, ndo hapa ameweza kutufikisha hapa tulipofika hivi.
Asante sana. Na tunaona kama hivyo ambavyo inaendelea, kuna mauokozi ama kuna kazi inafanyika ya kukata mti huo ambao tunaona chainsaw inafanya kazi hapo. Kwa hilo pekee tukupongezeni sana, lakini kuna jitihada gani zaidi ambazo unadhani kama mjumbe unaweza ukazichukua kulingana na tatizo hili?
Asante sana. Jitihada za kwanza sisi tunawashukuru serikali hapo ilipofika, na msaada uliotoa si mdogo, isipokuwa bado tunaomba msaada kwa huyu mwathirika wa jambo hili, kwa sababu mti ndio hivyo wanamkatia au serikali, lakini bado analala nje. Nafikiri ni wenyewe mnaona pale. Sasa mimi naomba ikiwa kama serikali kokote utaposikia, kamati ya maafa ya wilaya, kama ya mkoa, kama ya kitaifa, basi mimi naomba muangalie jicho la pili huyu ndugu yetu huyu, ili mradi wapate kumpatia msaada zaidi, aidha kwa mabati nini, lengo kwa ajili ya ili mradi apate kujihifadhi, asiingie sana kwenye msongo wa mawazo yani.